Achana na yale mengi ambayo yakuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii, una lipi ambalo unalifahamu hususan tamasha la Wasafi Festival? Lakini pia tuachana na tamasha la Wasafi Festival, kuna competition kubwa sana ambayo mara kadhaa imekuwa ikizungumziwa huko mitandaoni kwa baadhi ya wasanii. Hapa ninaye Mr. Pimbi. Huyu ni mtaalamu mzee wa fact. Mara kadhaa amekuwa akitoa fact zake hususan kwa watu wakubwa ambao anawafahamu wasanii kiujumla, na fact zake mashabiki wamekuwa wakizipokea kwa mkono mmoja. Ameanzisha challenge na hii leo ni kufahamishe kama haufahamu, Harmonize amefanikiwa kushinda kupitia challenge ambayo alianzisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi nakwenda kupiga naye stories za kiburudani kufahamu mengi sana hususan yale ambayo ameyaona kule wiki nzima, mwezi mzima. Ni muda mrefu naye sijapiga naye story. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mnyumba burudani. Nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Sisi kama Mpenja TV, nguvu kubwa na shavu kubwa tunapewa na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia, alafu kuletea katika nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya kwamba Tanzania, Kenya, Uganda, alafu pia na Rwanda. Ofisi zao zipo mtaa wa Uhuru na Msimbazi, Kariakoo. Safirisha mizigo yako na Toshkago kwa usalama ulio juu sana. Achimwene, ukiwa na safari kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar, alafu unajiuliza usafiri gani mzuri ambao unaweza ukaupata wewe ukapata basi kwa VIP, ni Achimwene. Wameleta mabasi mapya VIP kwa shilingi 55,000 tu. Ofisi zao ziko Mbezi, Mabibo pamoja na Mbeya mjini. Watafute hawa ili kusafiri kwa gharama nafuu, lakini kwa ubora ulio juu sana. Nazungumza na Mr. Pimbi. Brother.
Yes.
Asalamu alaykum.
Ah, waalaikum salam, vipi hali?
Salama.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Muda mrefu kidogo hatujapata nafasi ya kuongea, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, mihangaiko, si unajua tena sisi wengine tuna familia. Kwa hiyo mbio lazima ziwe nyingi ili mambo yaende nyumbani.
Ulikuwa location Kigamboni kule, mlikuwa mnashuti tamthilia gani?
So, nilikuwa niko Kigamboni tunashuti tamthilia ya Huba.
Auba.
Huba.
Unaua mule ndani?
Huba unyama ni mwingi sana.
Au sio?
Namshukuru Mungu.
Ume ni shabiki wa Inter Miami?
Mi sio shabiki wa Inter Miami, lakini mimi ni mtu wa football na napendelea sana mpira na ya, kwa hiyo jezi niliipenda hii nikaamua kuchukua.
Sio. Harmonize ameshinda katika ile challenge ambayo umeianzisha. Mtazamaji ambaye anakutazama kupitia Mpenja TV anawezekana afahamu ni challenge gani. Hebu tufafanulie kwanza ile challenge ilikuwa ina maana gani? Kwa nini uliamua kuanzisha vile kumshindanisha Harmonize na Diamond? Ni nini uliona mpaka ukaanzisha vile na ilikuwaje mpaka Harmonize ameshinda?
Kuna kitu ambacho nimekuwa nikikieleza kwa muda mrefu sana, almost kama mwezi wa tatu sasa huu, kama sio wa pili. Actually ni kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa mwanzoni mwa mwaka huu 2023 nimekuwa nikisisitiza kwamba Harmonize amekuwa akifanya vizuri sana katika nyanda zote, kuanzia shows, upokeaji wa nyimbo zake na kila kitu, na watu wengi sana wamekuwa wakishindwa kunielewa kile ninachokisema, nikimaanisha kwamba Diamond Platnumz ukiangalia grafu yake imeshuka na grafu ya Harmonize imepanda kwa mwaka 2023. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wameshindwa kunielewa. Sasa nilikuwa nikitafakari ni kitu gani ambacho naweza nikakitumia kuthibitisha kwamba Harmonize yuko juu. Nikaamua kuanzisha challenge ya kuwashindanisha, kuhesabu kura ambazo watu watakuwa wamepiga kupitia akaunti yangu ya Instagram, na Harmonize ameshinda kwa kishindo kikubwa sana, zaidi ya 70%. Kwa hiyo ni kishindo kikubwa sana. Mtu anapokushinda kwa 70% basi ameshinda kwa ushindi mkubwa sana. Na ukiangalia katika hizo 70%, Diamond Platnumz alikuwa na asilimia kama 11. Asilimia zingine zilizobakia katika hizo 30% ni kura ambazo ziliharibika.
Kwa maana kwamba watu wamepigaje?
Hawajapiga, lakini mtu amecomment kitu tofauti, kwa sababu mimi nilikuwa nahesabu comment kama kura.
Tofauti yake.
Mtu aandike tu Konde Boy pale, ama aandike Diamond Platnumz, aandike Simba, aandike Elephant, aandike Jeshi, hiyo ni kura ya Harmonize, aandike Tembo. Kwa hiyo kwa kupitia hii challenge ambayo nimeianzisha imeleta picha kamili kwamba kwa hivi sasa mwanamuziki Harmonize anafanya vizuri, na hii challenge bado haijaisha, itaendelea kwa sababu wanamuziki wako wengi especially wa kiume. Kwa hiyo nitaendelea kumchallenge Harmonize na wasanii wengine ama wanamuziki wengine wa kiume. End of the day nitatoa sasa judgment ama matokeo ya zoezi zima ambao amini wasanii wote ambao nitakuwa nimewacompete, nimewashindanisha na Harmonize, nitatoa sasa taswira nzima sasa.
Yale ambao walikuwa wengi wanajiuliza kwa maana kwamba Mr Pimbi yuko upande wa Harmonize na ana msupport Harmonize, itakuwa sasa majibu ameyapata, kwa maana kwamba mashabiki ndio wanampenda Harmonize, sio wewe kumsupport, si ndio?
Exactly. Yaani mashabiki ndo wanampenda Harmonize, sio mimi. Na mimi sio kwamba nampenda Harmonize, hapana. Watu wanashindwa kuelewa. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka. Mimi nafanya kazi na Rayvanny, iko wazi. Mimi ni msemaji wa Next Level Music. Mimi ni msemaji wa Rayvanny, Macvoice, kitu chochote ambacho kinahusu Next Level Music ama kinamhusu Rayvanny, mimi ni msemaji. Yani it's official, inafahamika hivyo. Watu wengi sana wanafahamu hivyo na kila kitu kiko wazi. Lakini mimi ni mtu ambaye kwenye ukweli huwa nanyoka, sipingi. Yaani sina mambo ya kupindapinda. Niko tofauti na Baba Levo, niko tofauti na wenzangu ambao bosi anayemfanyia kazi hata akifanya vibaya yeye anasifia. Mimi siko hivyo. Na wakati Rayvanny anani approach kufanya naye kazi, nilimwambia, kaambia mimi ni mtu ambaye nimenyoka. Usione ajabu kuona siku nasifia kwa kitu ambacho Diamond Platnumz atakuwa amekifanya, Marioo atakuwa amekifanya, ama Harmonize atakuwa amekifanya. Mtu yoyote akifanya kitu kizuri, mimi nitakuja front nitasifia. Kwa hiyo kama umekubali kufanya kazi na mimi, basi ukubali kwamba unafanya kazi na mtu ambaye amenyoka. Lakini pia hata siku ukijikanyaga ukakosea, ujue mimi nitakuataki. Ubosi nitauweka pembeni na kila kitu nitakiweka pembeni, usemaji nitauweka pembeni, kwa sababu mimi moja ya vitu ambavyo navifagilia ni kuwa muwazi na kunyoka na kusema ukweli. Yeah.
Kuna shika hii simu hapa. Kuna hiyo hapo comment uliposti picha ile, picha ya kumshindanisha Diamond na Harmonize. Huyu akasema Pimbi, sema Pimbi nikuulize kitu. Ukamwambia uliza.
Uliza ndio.
Akakuuliza sasa hapo anasema kwamba kaka mimi nakuomba na nakuomba sana uwe msemaji wa Harmonize.
Maji ya Harmonize.
Achana na Rayvanny, ana nyota kama wewe, kama wewe unaongeaga sana point, sema unavyosemaga tu ana nyota.
Na nyota.
Sasa wewe hizi comment nafikiri umepitia na umesoma.
Yeah.
Ushawahi kufikiria kuachana na usemaji kwa Rayvanny kwenda kwa Harmonize kama ambavyo shabiki yako amekushawishi?
Sijawahi kufikiria kuacha kufanya kazi na Rayvanny, sijawahi kufikiria kuacha kufanya kazi na Next Level Music. Siwezi kusema kwamba haitatokea. Mimi ni binadamu lakini pia hiki ninachokifanya nakifanya kwa maslahi, sio for fun tu. Yeah, so kama kuna mdau atakayekuja a top up, mimi nafanya naye kazi, lakini lazima aelewe misingi yangu. Shida ya watu wengi sana wanashindwa kufanya kazi na mimi ni kwa sababu ya misingi yangu, sio kwamba hawajani approach. Wapo wasanii wengi sana wameni approach, wanataka kufanya kazi na mimi, lakini wameshindwa kufuata ile misingi yangu mimi. Unajua mimi sijaweka tamaa sana sana sana, kwa sababu kuna kitu mimi nimekitazama kwa wasemaji wengi sana wamefocus na kusifia, sio tu wasemaji wa wanamuziki, hata wasemaji wa hivi vilabu vyetu nchini wamefocus sana kusifia kwenye mpaka yale mabaya wao wanasifia, lakini wasemaji wengi sana wamefocus sana kwenye kupamba na sio kuzungumza ukweli. Ukimwangalia Ahmed Ally Simba, ukimwangalia Ally Kamwe, ukimwangalia Haji Manara, angalia wakina nani wale hawa wa Ruvu, huyu nani Masaubwile. Wasemaji wengi sana wamejikita kwenye kupamba na mbwembwe nyingi na kusifia vitu ambavyo havistahili kusifiwa. So mimi nimekuja kujitofautisha na nataka kuweka utofauti baina yangu mimi na wao, na ndio maana nikatumia jina la Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Hili jina sijajipa mimi, ni mashabiki, mara baada ya kuridhika kwamba mimi ni mtu ambaye nimenyoka, ni mtu wa fakti.
Hata Baraka Mpenja anapenda sana mzee wa fact.
Ya, anapenda sana kuita mzee wa fakti. Kwa hiyo nataka kujitofautisha na nataka kuibadilisha industry ya wasemaji, watu wanaowasemea watu fulani ama vilabu fulani ama taasisi ama kampuni, kwamba Tunapaswa kunyoka, tunapaswa kuingia kwenye fact na sio kusifia tu kwa sababu wewe ni msemaji wa klabu ya Simba, kwa sababu Mo kajikanyaga, wewe ni msemaji wa Yanga kwa sababu GSM Gharibu yule Engineer Hersi wanajikanyaga sana wale, unajua wanakosea sana, lakini huwezi kumuona Ahmed Ally anakuja anamsema Mo mara ambapo amejikanyaga. Huwezi kumuona Ally Kamwe anakuja kumsema Engineer Hersi ama yule Gharibu mahali ambapo wamejikanyaga, kitu ambacho ni makosa. Umenelewa? Unatakiwa kunyoka ili hata yule ambaye unamsemea ajue kabisa kwamba hapa nikikosea huyu huyu atakuja kunikanyaga. Kwa hiyo ndio maana nimesema mimi nataka kuibadilisha industry nzima ya wasemaji na nitaibadilisha. Wapo watu wananikatisha tamaa, wapo watu wananiambia utafika wapi, uwezi. Lakini kila kitu kinahitaji subira, kila kitu kinahitaji muda. Nitawabadilisha, nakwambia nitawabadilisha wote hao unaona, wakina Ahmed Ally, wakina Ally Kamwe, wakina Privadinho, wakina Zaka Zakazi, wakina Masaubwile, huyu mwingine Hashim Ibwe, wote nitawabadilisha, watabadilika na wao watakuwa watu wa fakti kama nilivyokuwa Mr. Pimbi. I need time, I need a space.
Rayvanny amefanya bonge la show Mtwara. Umemsifia kweli kweli pale kwenye Instagram account yako. Video muipost ile. Unaona utofauti gani kwenye show za Rayvanny hapo alipokuwepo nyuma na sasa hivi, na vile vile kipi ambacho wago unakaa chini na kumshauri kabla hajafanya show hiyo ukiwa kama msemaji?
Moja ya vitu ambavyo mimi nimekuwa nikimshauri Rayvanny ni pamoja na kuinvest sana kwenye kazi uliopewa. Mwanzo alikuwa anapata wakati mgumu sana kunielewa wakati namshauri kuinvest sana kwenye show. Yeah, namaanisha maandalizi yale, mavazi na kila kitu. Ukiangalia ile arrangement ya show ya Rayvanny Wasafi Festival Mtwara, nina uhakika 100% kwenye hili sijaongea naye, lakini na uhakika 100% ukienda kumuuliza umelipwa kiasi gani, alafu ukienda kumuuliza Rayvanny ile arrangement yako ya show ile ya Mtwara, ile setup yote mpaka inaisha, umetumia kiasi gani, nina uhakika gharama alizotumia ni kubwa kuliko kiasi alicholipwa. Na uhakika kwa sababu mimi najua hizi taasisi zote zinavyolipa ama promoter wote wanavyolipa, na najua na uhakika Rayvanny ameinvest pakubwa sana kuliko alicholipwa.
Tafsiri ya hicho ambacho nakisema kwamba unajua wanalipa kiasi gani, unajua namna ambavyo imekuwepo hivyo. Juma Nature juzi alienda kujibu comment ya shabiki yake kwa kumwambia kwamba wamekuita Wasafi Festival lakini hatujakuona Mtwara. Juma Nature akajibu pale kwa kusema kwamba utafanyaje show ambayo unaenda kulipwa 500,000. Kuna uhalisia wote wa ukweli na kile ambacho nakisema hapa kwamba Juma Nature alichokisema kwamba watu wanalipwa, yeye alipwa 500,000 na hicho ambacho nakisema kwamba unafahamu watu wanalipwa vipi. Kuna uhalisia wote kwamba wasanii wanalipwa 500,000?
Uhalisia unaweza ukawepo, lakini unaweza ukawa haupo. Haupo kivipi? Siamini kama ilikuwa ni 500,000. Naamini hata kama ilikuwa ni pesa ndogo, ilikuwa sio 500,000, lakini ilikuwa ni pesa ambayo yeye hawezi kudeserve kufanya show kwa hiyo kiasi ambacho wao walikuwa wanamhitaji. So siamini ni 500,000. Na imani ni hela ndogo, lakini sio 500,000. Na kwenye swala la Juma Nature unaweza ukakuta labda swala sio 500,000, swala sio kitu chochote. Swala linaweza kawa ni ugomvi mwingine kabisa, lakini hili swala limekuja tu kuwekwa kama mtego. Lakini ugomvi wao mimi naamini sio hiyo 500,000, kwa sababu Juma Nature alitangazwa kuwepo Wasafi Festival Mtwara, na aliposti pia Juma Nature kwenye akaunti yake. Na ukija kujiuliza kwa nini Juma Nature hajakuwepo, upo uwezekano kuna tatizo lililopelekea Juma Nature kutokuwepo katika hii Wasafi Festival, mbali na hiki kinachoelezwa. Unaweza ukakuta, we all know Juma Nature ni mtu ambaye ni mlevi, anakunywa sana pombe, tunamjua, ni hilo ni jambo ambalo liko wazi. Sometimes anapoteza ile control ya ubongo wake wa akili kwa sababu anakula sana mitungi, ni jambo ambalo liko wazi. Unaweza ukakuta kabla kuelekea kwenye show Juma Nature alikuwa na delay za kwenda kwenye show, Na moja ya vitu ambavyo Juma Nature mimi sitetei Wasafi, simtetei Diamond Platnumz, lakini moja ya vitu ambavyo Juma Nature amekuwa akilalamikiwa na mapromota wengi ni pamoja na kuingia kwenye show akiwa tungi sana, ni pamoja na show kuwa zimeandaliwa lakini yeye akawa anachelewa kwenye baadhi ya vitu. Mfano mtu anamhitaji kwenye promotion kabla ya show, njoo kwenye promotion tufanye hiki tufanye hiki kwa ajili ya kufanya vibe. Unaona ile Wasafi Festival wasanii wengi sana walikuwa wamejiandaa, wana zile teaser zao, promo zile, lakini hatukuona promo ya Juma Nature. So unaweza ukakuta hivi vitu ambavyo vilikuwa ni maandalizi kuelekea kwenye show, kulikuwa kuna delay ya Juma Nature ambayo ndio imepelekea maybe Wasafi kuachana na Juma Nature, ama huenda kulikuwa kuna vuta ni kuvute baina ya Juma Nature na Wasafi kwenye malipo ambayo imepelekea wao kutokubaliana. Vyote ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini mi I don't believe kwamba Juma Nature alipewa kwamba 500,000 hapa. Hapana.
Pia moja kati ya kitu ambacho umekiandika kupitia Instagram yako, mimi nafuatilia sana page yako ile, na sasa hivi na watu wengi ambao wanafuatilia pia, ni aibu ambayo umeisema ameipata Diamond baada ya umeme kukata, system kuzingua. Baada ya wewe kuona kitu kama kile, ulifikiria nini kichwani mpaka kwenda kuandika ni aibu kwa Diamond Platnumz?
Of course ni aibu. Moja ya wasanii ambao wameiheshimisha industry yetu, wameifanya industry imekuwa kubwa, heshima imekuwa kubwa Tanzania sasa hivi inaheshimika, ni pamoja na Diamond Platnumz, Wasafi kwa ujumla. Kwa lazima u appreciate hicho kitu. Unawezaje kwenda kuandaa show alafu huna hata standby generator zile kubwa ambazo zina uwezo wa kuwasha hata kijiji
Automatic.
automatic? Swala la umeme kukatika, swala la show kuvunjwa na kuharibika kwa sababu ya umeme ni aibu. We all know nchi yetu bado haijawa stable sana kwenye swala la umeme. Sio siri, hilo ni jambo ambalo liko wazi. And that's why ofisi nyingi unazikuta zina standby generator. Kama ofisi ndogo ndogo tu zina standby generator, wewe Diamond Platnumz, brand kubwa Wasafi Festival, au kama unaenda sehemu kufanya show kwenye umati mkubwa wa watu, maelfu ya watu, you don't have standby generator tena kubwa ambayo inawezekana hata umeikagua na nini, umetesti, mafundi wamekuja, umeikagua before imewashwa. Ni aibu kubwa sana. Hutarajii kuona yale madhaifu kwa mwanamuziki kama Diamond Platnumz. Yale madhaifu ukiyaona kwa Marioo, ukiyaona kwa Jay Melody, ukiyaona kwa Kusa, huwezi kudoubt sana kutokana na umri wao kwenye game. Lakini pia hata management iliyowazunguka. Just look at management iliyomzunguka Diamond Platnumz, timu iliyomzunguka Diamond Platnumz, inakuwaje unapata aibu kama ile? Ni aibu. Unajua kina Burna Boy anafuatilia, kina Wizkid, wasanii wengi sana, mashabiki wanamfuatilia Diamond Platnumz. Wakisikia show imeharibika kwa sababu ya umeme, wanakurate vipi? It's a shame. Shame kwa Diamond Platnumz, shame kwa nchi, shame mpaka kwa industry nzima ya Bongo Flava. Lakini pia kuna masponsa pale walikuwepo, mapromota, kuna watu waliwekeza pesa yao, wanakuangalia kwa jicho gani? Si umeelewa? Kuna makampuni yameweka pesa zao, kuna watu wameweka hela zao, watu binafsi, kuna watu wamewekeza energy yao pale, creativity yao, wanakuweka kwenye taswira gani? Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nikasema ni aibu ya, kwa sababu hatutarajii kuona vitu vile kwa wasanii kama wale. Yaani vile vitu huwezi kumkuta navyo Harmonize, Diamond Platnumz, Rayvanny, Alikiba. Yaani utarajii kuona vitu vya namna ile kwa sababu wana uchumi mkubwa. Standby generator ni vitu vya kawaida kwao, sio? Unaelewa? Kuna mtu anakuja, atakuja ata comment, I know, atakuja ata comment, wewe unajuaje generator ilizingua? Kwa level aliyofikia Diamond Platnumz before generator kuwaka.
Ina uwezo wa kufanya kazi muda gani, ipo katika hali gani, waifanyie service and everything. So hata kama kulikuwa kuna standby generator ilipata tatizo, bado ni tatizo la kutokuwa makini. That's what I can say.
Lakini nafikiri ubunifu ni kitu ambacho kinamfanya msanii avutiwe zaidi na mashabiki kumpenda. Tumeona pia Wasafi Festival Awards wamekuja na ubunifu pale kama namna fulani kama Zombie, Rayvanny umemsifia mwenyewe. Diamond pia ubunifu wake umeuona, lakini mtu ambaye anafanya maubunifu mengi na yeye amefanya ubunifu wake kuja pale kama na jiko fulani akatokea juu ile.
Kawaida sana ile.
Kawaida.
Kawaida. Actually alichokifanya Diamond Platnumz sio ubunifu. Ni kitu cha kawaida sana. Nikikwambia nitafutie tukio alilofanya Rayvanny, utasugua sana kichwa. Ule ubunifu alioifanya Rayvanny. Nikikwambia nitajie msanii gani amefanya vile, utaanza yani kichwa kitaanza kusearch. Nikikwambia ule ubunifu aliofanya Diamond Platnumz, nani amewahi kufanya vile? Kichwa hakihitaji kusearch. Yule Sarafina amewahi kufanya hivyo. Kama sio Sarafina, hawa dada wawili wanakuja kuja kwa kasi, Sarafina, Abby Chams, kati ya hawa wadada wawili kuna mmoja amewahi kufanya hivyo. Sasa kama mwanamuziki mdogo kama Abby Chams ama Sarafina amefanya vile, wewe nembo kubwa ya Bongo Flava, au kama unakuja kukopi kwa msanii mchanga kama yule, au kama. Kwa hiyo sio credit kwa Diamond Platnumz.
Maana idea ameishiwa siku hizi.
Sio kuishiwa tu, wakati mwingine ujue huhitaji ubunifu kwenye show. Sio kila show utakayopanda ufanye ubunifu. Hapana. Wakati mwingine panda tufanye show kawaida. Ubunifu sometimes unaweza kukuharibia. Na ubunifu unahitaji muda sana. Sasa wewe kupanda kwenye winchi, eti winchi limekutoa sehemu moja likakupeleka sehemu nyingine. That creativity jamani.
Kama Harmonize Mtwara.
That is not creativity.
Ashawahi kufanya hivyo.
Yaani hiyo sio creativity hiyo. Eti umekaa kwenye winchi pale limeandikwa baba lao, sijui limekupandisha, limekupeleka. Hiyo sio creativity kwa kweli. Tuwe wawazi, sio creativity hiyo, ni jambo la kawaida. Unajua creativity? Mwangalie Rayvanny kitu alichokifanya.
Nimeona sehemu ameandika ile alivyofanya Rayvanny ni kama Rihanna ambapo amefanya.
Very good. Umeona? Umemcompare na nani kama? Very good. Tunamcompare na mtu ambaye yuko juu zaidi yake. Haujasema kitu alichokifanya Rayvanny ni sawa sana Meja Kunta alichowahi kukifanya. You understand? So umemcompare na Rihanna. Ndio vitu ambavyo tunatakiwa kuwa compare wasanii wetu. Na moja ya mafanikio kwa msanii, lazima uwe compared na msanii ambaye yuko level za juu kuliko wewe. Kwa hiyo Diamond Platnumz tumemcompare na Sarafina.
Tukiachana na wewe Pimbi, kuna katika yale yote ambayo yanatokea lazima kutakuwa na mazuri. Umeona tamasha la Wasafi Festival lina uzuri namna gani? Kipi ambacho kimeongezeka? Ubunifu namna gani sasa hivi wameongeza tofauti na mwanzo ambapo iliwahi kufanyika?
Mimi ushauri wangu kwa Diamond Platnumz, lakini kwa timu nzima ya Wasafi management, waache kushindana na Harmonize.
Wanashindana naye.
Huo ndio ushauri wangu mimi kwa management nzima na Diamond Platnumz, kama wananisikia na kama watanisikiliza, waache kukompiti na Harmonize, kwa sababu huu ni muda wa Harmonize, umeelewa? Alafu wao wamemzaa Harmonize kimziki, wamemlea Harmonize. Kitendo cha kukompiti na Harmonize, wao tayari wanajibandua nyota kwenye uniform zao, si unanielewa? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia Harmonize sasa hivi ana upepo mkubwa sana. Harmonize sasa hivi anakubalika sana. Njia pekee ambayo Diamond Platnumz anatakiwa kukompiti na Harmonize, yeye ana uchumi mkubwa. Yani aache kujibishana na Harmonize, aache kufanya vitu ambavyo vitakuwa kama, kwa mfano, tuchukulie mfano, wakati ana launch hii Wasafi Festival, Diamond Platnumz, Ye mwenyewe alikaa akasema, unajua tumemzalisha Harmonize, kwa hiyo tunaenda Mtwara tunataka kumtafuta Harmonize mpya. Why ufanye vitu kama hivi? Yaani kwa nini? Kwa sababu unaenda Mtwara uongee kwamba tunaenda kumzalisha Harmonize. Kwa nini uongee kitu kama hicho? Oh, tunamtaka Harmonize Mtwara, why uongee? Yaani ni vitu ambavyo haviwezi kutokea, na kwa nini uviongee? Hii inatupa picha kamili kwamba hata Diamond Platnumz hajiamini kwenda kwake Mtwara. Anatafuta tension kupitia Harmonize.
Ndio maana Marioo na Rayvanny wakamtaja pale kwenye stage.
That's it. Anatafuta tension. Kwa nini unatafuta tension? Umeshajigundua kwamba upo uwezekano usipate mapokezi makubwa. Kwa hiyo ili upate mapokezi makubwa, lakini ili hii Wasafi Festival Mtwara izungumzwe sana, umtaje Harmonize. Hapa ndo mahala ambapo Diamond Platnumz anajikanyaga. You understand? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo, wabadilike, waache huku, watoke huku ambako walipo, sababu Harmonize yuko mbali sasa hivi. Na Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana uchumi mkubwa. Kwa hiyo afanye vitu vikubwa na afikie hatua ajiamini tu yeye mwenyewe. Project kama hizi za Achia alofanya na Koffi Olomide, umeelewa? Unatoka no show ni project ndogo sana. Unatoka hapo unamtafuta msanii mkubwa ambaye ni heavy. Sababu yule Chilei sio heavy artist. Ni wa kawaida. Tena mimi siwezi nikakwambia ni upcoming. Mimi nianza kumfuatilia yule Chilei Nkosi, sijui Nkosi, baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz ndio nimeanza kujua huyu ni nani, nikaanza kufuatilia. Kumbe na yeye South Africa ana rap, anafanya hivi. Ni vitu vidogo. Hizi collab alitakiwa kuzifanya Marioo, Kusaje, Melu, sio Diamond Platnumz. Diamond level zake ni hizo wa kina Koffi, unatoka hapo unaenda kufanya na kina, kama vile alivyofanya na kina Nio, alivyofanya na kina Morgan Heritage, zile collab alivyofanya na huyu Omario, heavy collaboration ndo Diamond Platnumz anatakiwa kuzifanya. Rick Ross ni collab ambazo Marioo hawezi kuzipata, Harmonize hawezi kuzipata kwa sababu zinataka bajeti kubwa. Rayvanny inawezekana asizipate kwa sababu zinataka bajeti kubwa. Unabaki kwenye ukubwa wako. You understand? So Diamond Platnumz anafeli kwenye ku maintain.
Tumalize kwenye burudani na swali hili la mwisho. Nimeona Baba Levo ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kusema ya kwamba amemshauri Diamond awafukuze kazi watu wanne kutokana na tatizo la kukatika kwa umeme, akiwemo mlinzi wake Onesmo yule ambaye anamlinda. Anasema kwamba wakati umeme umekatika aliruhusu Diamond kuendelea kuwa pale kwenye stage bila kwenda kumlinda. Kwa upande wako nafikiri hii ni sahihi kwa Diamond kwenda kuwafukuza kazi watu wanne kutokana na umeme kukatika, akiwemo Onesmo?
Mimi nadhani wasitafute mchawi. Wasitafute mchawi kwenye hili. Mchawi ni bajeti. Yaani kuanza kutafuta sijui Onesimo sijui amefanyaje sijui huo ni kutafuta mchawi bure. Kwani Onesimo ndo nani anatoa hela standby generator kubwa? Yaani huyo Onesimo anaingiliana vipi na swala la show kuharibika? Show kuharibika is because umeme ulikatika na wao hawakuwa na maandalizi mazuri, hawakuwa na backup kwamba sasa tunaweka backup standby generator nzuri, wewe yani fundi nenda kaikague standby generator iko vizuri. Sasa hapo Onesimo anahusika vipi?
Si kumlinda pale wakati umeme umekatika atakuwa akafanya majukumu yake ya kazi.
Sasa hilo ni swala la ulinzi, sio swala la show kuharibika. Kwa hiyo wao nadhani wanajaribu kucheza na akili tu za watu, kuhamisha upepo, na tunajua ndio shughuli yao. Wakishaona umejikanyaga sehemu, wanajaribu kutafuta kuhamisha upepo, kumwangushia mzigo mtu. Basi Watanzania muanze kumwangalia Onesimo, kumbe sosi ni wao wenyewe.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.